Naomba kutoa pole sana kwa ndugu wote wa marehemu, jamaa na marafiki kwa msiba huu mkubwa ambao umetupata. Naomba sasa nitamke pia kwamba sisi kama serikali ya mkoa wa Songwe tutayaenzi na kuyaishi mambo yote mazuri aliyoyafanya marehemu wakati wa uhai wake, haswa ikizingatiwa kuwa amefariki akiwa anakwenda kutekeleza majukumu katika kazi aliyokuwa akiipenda sana. Kifo ni fumbo, kifo ni mawaidha, iwe ni wadhi au ni mafunzo kwetu, tukijiandaa kwamba tutakufa katika sampuli ya namna gani. Dr. Alice amefariki akiwa anaenda kutekeleza wajibu wake wa kikazi. Sasa tujiulize, mimi na wewe, kama viongozi wa dini walivyotuasa, tunatenda matendo mema kiasi gani ili malaika wa kifo atakapokuja kutuchukua atukute tumekufa katika hali nzuri, katika matendo mema, katika matendo mazuri. Je, utakufa ukiwa unagombana na mtu na kwa hiyo tendo lako la mwisho ni ugomvi na uvunjifu wa amani? Au utakufa tendo lako likiwa upo kwenye kibuyu cha pombe, aidha ya kienyeji au ya kisasa? Au utakufa ukiwa katika matendo ya uasherati na mke sio wako au mume sio wako? Naiweka hiyo kama changamoto, tujitafakari mienendo na maisha yetu tunavyoishi kabla ya malaika wa kifo hajaja kutuchukua. Na anapokuja haiongezeki sekunde wala haipungui sekunde. Ikifika wakati wako wa kuondoka, utaondoka. Uwe mzuri kiasi gani, uwe na mapesa kiasi gani, uwe na nguvu kiasi gani, lakini wakati wako ukifika, malaika wa mauti atakuchukua. Tumesikia kuwa marehemu wakati wa uhai wake alifanya kazi serikalini na katika maeneo mbalimbali. Niseme tu kuwa sisi kama serikali tumeumia sana kumpoteza mwananchi wetu huyu na bingwa huyu, mbobezi huyu, kama ambavyo mwajiri wake MDH amesema. Na sisi tunaumia kwa sababu serikali imepoteza nguvu kazi yake, imepoteza mwananchi wake. Tumesikia mambo mazuri Dr. Alice akiyafanya. Ameshiriki kwenye ujenzi wa kanisa, ameshiriki kwenye mambo ya dini. Je, mimi na wewe tunashiriki kiasi gani katika mambo ya dini? Au ndio wale ambao kila siku wewe ni bingwa wa kupigana na watu, kugombana na watu na kufanya uhasidi na fitna, kuwafitinisha watu? Tuyachukue haya maisha aliyoishi Dr. Alice kama darasa la kurekebisha mienendo yetu na tabia zetu. Mwenyezi Mungu anatupenda, na kwa hiyo na sisi tufanye matendo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Nichukue fursa hii kuwaomba ndugu na jamaa na wote ambao wameguswa na msiba huu kuwa wavumilivu katika kipindi hiki kigumu cha majonzi tunachokipitia, kwani kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Sisi tunapanga, lakini Mwenyezi Mungu naye anapanga ya kwake vile vile. Nimuombe Mwenyezi Mungu awe ni mfariji wa familia hii katika kipindi hiki kigumu ambacho mnakipitia. Sisi kama mkoa wa Songwe na wenzangu wa wilaya ya Mbozi wako hapa, tutaendelea, tulikuwepo, tupo na tutakuwepo, na tutaendelea kushirikiana na familia katika msiba huu kama tulivyoshiriki maandalizi ya kumpumzisha mpendwa wetu na kama ilivyoelekezwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa ambaye kwa niaba ya rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan alielekeza kwamba misiba hii, kwa sababu ni msiba wa kitaifa, kila mkoa ushiriki kutoka hatua za mwanzo mpaka hatua za kwenda kuwahifadhi wenzetu katika safari yao ya mwisho. Kwa hiyo mchango wetu sisi kama mkoa tumehakikisha tunashirikiana na familia kwa hali na mali. Haya yote mnayoyaona ni kwa sababu serikali ya mkoa imeweka mkono wake. Na kwa hiyo naomba pia kuchukua fursa hii kumshukuru kwa uratibu katibu tawala wa mkoa Happiness Seneda na timu yake yote kwa namna ambavyo wameweza kushiriki kwa uharaka. Nilipopokea tu yale maelekezo ya waziri mkuu ambayo yanatoka kwa Mheshimiwa Rais, nilipoyafikisha nikamwambia kuna hili nalifanywa, hakupepesa wala hakuchelewa, na tukaingia kazini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja na familia katika kuhakikisha kwamba tunawezesha safari hii ya mwisho ya mpendwa wetu. Niombe kusema kwamba kama kuna pahala ambako kuna utajiri wa mawazo na mipango, basi mipango hiyo mingi iko makaburini. Wameondoka nayo mawazo wenzetu. Basi na sisi tujiandae ili Mwenyezi Mungu atupe mwisho ulio mwema. Katika kutafakari, ni lazima tutafakari tukitumia maneno ya Biblia Takatifu. Na katika kujifariji, tujifariji kwa kutumia maneno ya Biblia Takatifu. Kwanza ni neno kutoka Zaburi 23:4, ninapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, sitaogopa kitu, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Mwenyezi Mungu mtukufu amechuma tunda katika bustani yake, na amechuma tunda lililo zuri. Dr. Alice alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu mwema. Basi tujipe faraja kwamba pamoja na kwamba sisi tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi.